Hongereni, hili ni eneo la biashara, ni eneo la kazi, ni stendi ya mabasi, lakini mkaamua mkajikusanya na hatimaye mkafanikiwa kuanzisha tawi. Sio kila mtu ana uwezo wa kuanzisha tawi hapa Nyegezi. Nyinyi mmefanikiwa kuanzisha tawi, nastahili pongezi kubwa kweli kweli. Na mimi kila nikija Mwanza lazima nifike hapa Nyegezi kuzungumza na wanasimba wenzangu wa Nyegezi. Lakini tunawakoga wale wengine ambao watu wao hawafiki maeneo kama haya. Ndugu zangu wana Nyegezi, ujumbe ambao niko nao hii leo ni ujumbe ambao unahusiana na biashara ya jezi. Ujumbe maksus kuwafikishia wananyegezi, kuwakumbusha, kuwahimiza, kuwasisitiza ya kwamba tunatakiwa kununua jezi za klabu ya Simba. Yule mwenye jezi ya zamani inatosha kuivaa jezi hiyo. Mwenye jezi ya mwaka jana, mwaka juzi inatosha kuvaa jezi hiyo. Tuachane nazo sasa, tuvae jezi mpya za msimu huu. Kwa yule ambaye bado hajanunua jezi, huu ndio wakati wako wa kununua jezi mpya za Simba Sports Club. Lakini haishi tu kwenye kununua jezi, unatakiwa kununua na kuvaa jezi original za klabu yetu ya Simba Sports Club, almaarufu za kuskan. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeiheshimisha klabu yako kwa kuvaa jezi original. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuanze kuhimizana kupitia tawi letu hili la Nyegezi. Viongozi wasimamieni, wakumbusheni wanachama na mashabiki wenu juu ya umuhimu, faida ya kununua na kuvaa jezi original. Kwa ufupi tu ni kwamba kununua ama kuvaa jezi original unakuwa unaichangia klabu yako iweze kusogea kiuchumi. Tunachotaka sisi wananyegezi ni Simba yetu iendelee kuwa bora, iendelee kuwa kubwa, iendelee kuwa tishio Afrika. Sasa tutafikia malengo hayo endapo kila mmoja atawajibika kwa kununua na kuvaa jezi original. Iko changamoto ya bei inayowafanya watu waache kununua original waende wakanunue jezi fake. Lakini ukiitazama kwa mantiki ya ndani kabisa, hiyo pia haitoshi kuwa kigezo ama sababu cha wewe kununua jezi fake. Kama kweli unaipenda Simba, kama kweli una mapenzi na Simba, basi mapenzi yako yaoneshe kwa vitendo kwa kununua jezi original za klabu yako. Bei yake ni shilingi 45,000 pekee. Kwa hiyo unajichanga mwaka mzima, jezi ikizinduliwa unakwenda unanunua. Lakini kwa hapa tawi la Nyegezi mnaweza mkafuata utaratibu wanaofanya wenzenu. Jezi inapokaribiwa kuzinduliwa, mnajikusanya wanasimba wote wa Nyegezi, kila mmoja anaandika jina lake, anatoa fedha yake, mnanunua bei hiyo mnanunua jezi hizo kwa bei ya jumla ambayo itamwezesha kila mtu aweze kumiliki jezi yake kwa wakati. Imezinduliwa leo Dar es Salaam, kesho kila mwananyegezi anavaa jezi yake, anapita mtaani, anavimba na kutamba. Kwa hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kumiliki jezi yako. Lakini kama mtashindwa hivyo, maana yake mtawajibika kununua moja moja ambaye ni shilingi 45,000. Alafu 45,000 ni kitu gani mbele ya Simba yako? Tunatumia shilingi ngapi? Tunatumia kiasi gani kwenye mambo mengine? Alafu iwe 45 ni kubwa kwenye Simba yako. Wanasema starehe gharama, na kuvaa jezi ya Simba ni starehe, na starehe lazima ukubali kuingia gharama, kwa maana ya kununua jezi original. Natumai kila mtu hapa anafahamu Jezi original ya mnyama inafananaje msimu huu?
Uhakika baba. Uhakika baba, tunaelewa.
Kuna bwana mmoja kaondoka ya kuscan. Kwa hiyo kisha nunua jezi yako, upande wako wa kushoto kuna kakidude hapa kananing'inia, unakachukua unaweka kwenye simu yako, inakwambia kwamba huo mzigo ni original, endelea kuvaa na kufurahi. Kwa ndugu zangu wananyegezi, tuachane kabisa na mtindo na mpango wa kuvaa na kununua jezi feki. Kwa kufanya hivyo unaiangamiza na kuididimiza klabu yako kiuchumi. Na uzuri ni kwamba jezi yetu haishii tu kuwa jezi, bali ni jezi bora, ni jezi nzuri, zenye muonekano mzuri, zenye quality nzuri na zenye kila kitu kizuri. Sasa unaachaje mwana Simba kuacha kuvaa kitu kizuri? Jezi zetu hazifanani na wengine. Jezi zetu zina dunia yake peke yake linapokuja swala la ubora na uzuri. Kwa ndugu zangu ni wananyegezi, ujumbe wangu ndio ulikuwa ni huo. Yoyote ambaye anahitaji kununua jezi basi afike pale dirishani anunue jezi yake OG. Akitaka kuscan atascan, lakini mzigo wote ambao uko humo ni mzigo wenyewe kabisa kutoka kwa Jayrutty. Baada ya kusema hayo, wanangu wa Nyegezi, nimefurahi sana kuwaona tena, nitarejea tena na tena na tena hapa tawini. Asanteni sana.